Kama sikosei mwaka jana akasema kwamba kutakuwa na magharika. Unabii ule ambao tulitoa hapa kwamba kutakuwa kuna gharika za maji, gharika za moto, gharika ya giza na wadudu. Na mmeona kweli mambo yameweza kutokea. Leo jana nimesikia Dubai kule kumepiga mvua kubwa, mafuriko yameenda. Lakini pia kule Russia na wenyewe pia ndivyo hivyo. Ukaenda kule India na wenyewe pia ndivyo hivyo. Mombasa hapa, ukija kwetu huku Tanzania, Rufiji mmeona, Ifakara, Dar es Salaam mmeona, hata hapa Arusha pia mmeona mambo yanazidi kufanyaje? Yanazidi kutokea. Na Mungu alitupa maelekezo kwamba watu wakae mlimani. Ukisoma Zaburi ya 125 mstari wa kwanza unasema wale wamchao Bwana ni kama mlima wa Sayuni wakaa milele. Kwa hiyo wale ambao Mungu tunamcha ndio kama mlima. Kwa hiyo watu watakiwa wamche Mungu ili kuepukana na hayo majanga. Bwana hawezi kuruhusu jambo litokee kabla hajatuambia. Sasa wiki iliyopita nimeongea tena kwamba kuna majanga ya vifo. Narudia tena, kuna majanga ya vifo Tanzania. Njia pekee ya kupona na hivi vifo ni watu kumcha Mungu. Na mmeona yameshaanza, mmeona hapa Engo wamekufa watoto tu ambao hawana hatia, wameenda. Mnaona siku hizi maajali, mauaji yamekuwa mengi. Lakini sisi wacha Mungu, ili nyumba zetu zisiwe na misiba, tumche Mungu. Make sure kwamba unamcha Mungu. Ukija kwenye maombi hapa, hakikisha usijiombee tu mwenyewe. Ombea na mama yako, ombea na baba yako, ombea na watoto wako, ombea mke wako, ombea mume wako, mwenza wako. Make sure kwamba ukija mahali hapa usije tu mwenyewe mwenyewe. Ombea na watu wako. Vifo vinakuja na muona vimeshaanza. Sawa sawa eh? Nafikiri mnaona wenyewe mambo yalivyo yanavyokwenda. Kwa hiyo maelekezo haya ambayo tunatoa hapa kabisa, hakikisha unayafanyia kazi. Ukiyachukulia poa poa, kawaida tu hivi hivi, utashangaa tu misiba kwako haiishi, ni kufiwa tu kila saa, watu wanaondoka. Lakini Mungu ametoa nini? Maelekezo. Bwana asifiwe sana. Na pia usiku pia kwa leo pia nikaona kwamba kuna ajali ambazo zimetengenezwa. Ajali za, nikaona kuna kama gari, lakini nimeona ni ukanda huu wa Tanga kule. Kuna kama ajali zimeandaliwa watu wafe kwa jinsi ya ajali. Na hizo ajali hasa zimeandaliwa watu ambao wanamcha Mungu, wale ambao ingia toka leo kwa Mungu, kesho duniani, kwa Mungu duniani. Nikaona ukanda ule wa Tanga Tanga kule, ukanda ule wa Korogwe, Same Same, ukija mpaka Kilimanjaro, Arusha huku Manyara, yani huu ukanda kanda huu. Nimeona kuna ajali ambazo Ibilisi ameziandaa watu wa Mungu wafe. Haleluya. Nimesikia hapa mchungaji wakati anaomba akawa anakemea roho ya mpinga Kristo. Siku za mwisho wacha Mungu lazima wauawe ili ibilisi apate kutawala. Kama mmesikia mambo yale ya namba ya 666, utawala wa ibilisi kuja duniani, lazima wacha Mungu wale ambao wana msimamo mikali wauawe wote bila kujali dini, au ni Muislamu au ni Mkristo, as long as ni mcha Mungu afe ili Antichrist aingie atawale. Sasa sisi ambao tunamcha Mungu, tunaomba kila siku, ndio ambaye tunamzuia. Sasa njia pekee ya yeye atawale hii dunia, lazima kwanza atuondoe sisi wote tuondoke. Kwa hiyo nikiwaambia hapa kafanyeni hivi, kafanyeni kweli. Sisi hapa sasa hivi hapa tuna maombi ambayo maombi ya, lakini haya ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kila jioni tuko hapa. Lakini haya ni special kwa ajili tu ya watumishi wa Mungu, yale ambayo Mungu anatuambia tuombe, tunaomba hapa. Lengo ni nini? Tunaepusha vifo kwenye familia zetu, kwa watu ambao wanasali mahali hapa, tunaepusha mambo yasitokee. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa naomba ukija mahali hapa usije tu kujiombea mwenyewe, ombea na wanaokuhusu. Maana Mungu anasikia. Haleluya. Jambo lingine nafikiri ambalo nimesema, nafikiri hilo nimeongea kule pia. Kwenye uchaguzi huu ambao unakuja wa mwaka huu wa wenye viti na ule pia wa mwakani, pia muombee. Muombee. Tukipata viongozi washirikina ndio shida. Yaani tukipata viongozi ambao hawamjui Mungu ndio matatizo yanaingia katika hii nchi. Kila siku wanasema hii nchi na kila kitu. Hatustahili kuishi maisha haya ambayo tunaishi.
Lakini tuna baadhi ya viongozi ambao hawamchi Mungu na hao ndio wameshika hii nchi. Hatustahili kuishi hivi. Kaiangalia tu nani nchi gani hii ya Ujerumani? Haina mambo mengi, lakini angalia mpaka tu raia wa kawaida tu analipwa. Ujerumani analipwa. Ni mtu amekaa nyumbani hivi, ana posho yake ambayo huwa anapewa ya kujikimu. Wale hawana mlima, hawana goldi, hawana ardhi yenye rutuba. Nafikiri ni chuma pekee yake ndio wanayo, madini ya iron basi. Lakini ona nchi yao jinsi ambapo wameshape. Kwa sababu gani? Watu wenyewe wa Ujerumani wameamua na nchi yao. Sisi wacha Mungu tuamue pia na nchi yetu. Hata pia kwenye uchaguzi wa viongozi wa mitaa, msiangalie urafiki urafiki wala undugu. Ah, ndugu yangu huyu nimpe tu kura. Kama ni mchawi chawi, ana tabia mbovu mbovu, toeni. Toeni. Wekeni mtu mwenye akili. Wekeni mtu ambaye anamjua Mungu. Hata pia, yaani mimi nasemaga kabisa na siogopi kwa sababu Mungu ndiye ameniambia niseme. Hata pia kwenye ngazi ya urais, wekeni mtu ambaye anamjua Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu, ana uchungu, ana uchungu. Yaani akiangalia watu wa Tanzania hivi anapata uchungu. Akiona masikini, akiona wamama wajawazito wanajifungulia chini, mtu anapata uchungu. Wekeni watu wa Mungu. Lakini mkienda kishabiki, mimi CCM, mimi Chadema, mimi hivi, hatufiki popote na hii itakuwa hivi hivi. Lakini watu wa Mungu ambao wana uwezo wa kuwasilia viongozi wamekaa kimya, ushabiki tu, ushabiki tu, ushabiki tu. Mimi CCM, damu damu, Chadema, damu damu, haisaidii. Simameni na mtu. Unaelewa? Unanisikia? Simameni na mtu, acheni kusimama na vyama. Simama na mtu ambaye huyu mtu huyu ni wa Mungu. Kama ni wa Mungu haijalishi yuko CCM, yuko Chadema, haijalishi. Kama ni wa Mungu ana okay. Na watu hawa huwa wana historia. Naelewa vizuri eh? Watu hawa wana historia. Kwani kiongozi akishakaa miaka miwili mnamjua? Si ndio? Mnamjua amefanya gani, mnajua. Amekaa miaka mitano mnajua. Si ndio? Kwa hiyo unaacha ushabiki unaenda katika yule wa kweli. Maisha tunayoishi hapa ni ya hovyo, nyinyi hamjui tu. Hamjui. Ndio maana Yesu akatuambia hivi kwenye kitabu kile cha Mathayo 6, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa nini? Anajua hivi watu kinachowasumbua ni mambo ya utawala. Hata uwe na juhudi kiasi gani, hata uwe na akili kiasi gani, hata uwe na sponsor kiasi gani, kama utawala wako wa nchi au wa mtaa au familia umekaa vibaya, huendi popote. Yesu amtuambia hivi, shughulikieni mambo ya utawala. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambaye muda huu nimekwambia hapo ukaelewa, uende ufundishe na mtoto wako na mke wako na mume wako. Kwa hiyo masuala ya uongozi lazima uwe serious. Lazima uwe serious. Achana na mambo ya uchawachawa. Lugha ya mtaani, uchawa uchawa, ushabiki acha. Haleluya. Basi naomba nifundishe somo ambalo nilianza. Nafundisha hatua za maisha ya mwanadamu. Leo tutafanya tu sala. Naomba tu leo.